Hiyo tukamaliza. Siku nyingine tena ndio tulikuwa bado tunamaliza process zile za ugomvi hapa na pale, nambembeleza nini nini hivyo. Kumbe rafiki yangu huyo, naomba nisimtaje jina, nilishamtaja katika pale majina, lakini sitaki kumtaja. Huyo rafiki yangu anajifanya kwenda kusuluhisha nini, kumbe alikuwa amekaa huko nyuma nyuma huko. Sio mimi nikasemaje, hebu ngoja, roho ikaniambia nipite huko nizunguke nyuma. Kuzunguka nyuma nikamkuta bwana, nisimkute wewe mwanamke wangu kamlalia hivi kwa lale miguu kanyosha hivi, na pale nyuma kuna msingi giza hapo, yeye anachezea nywele wanaongea. We nikasema wewe, hata wewe rafiki yangu ndio unanifanyia hivi kweli wewe?
Yaani ilikuwa kama movie.
Sikufanya chochote kweli, nasema mbele ya Mwenyezi Mungu. Sikumpiga yule mwanamke, yule dada akashtuka akakaa, na jamaa akakaa, wote wamebaki kudua. Ambapo palikuwa na uamuzi wa kufanya chochote, lakini niliishiwa nguvu. Baadaye waishiwa nguvu wale, nikaishiwa mimi nguvu, nikamfuata mamake pale. Nikamwambia alichofanya mwanao mimi kalifanya hivi, sawa, nashukuru. Nikaenda nyumbani, nilikuwa na saa ajanta, kama unazifahamu zile ajanta, ndugu watazamaji. Nikaenda zile saa nikaipiga ukutani, nilipiga pa pa, nikawa nalia hasira. Ndo mimi na yule tukuachana, ndo nikaja kumpata mwingine mtoto wa Kizigua, mamake ni mtu wa huko njo na Iringa, Muhehe, unaona. Ndo nikampata, kumpata ndo tukaanza naye sasa. Tukaanza naye ndani ya nini kipindi hicho hapo sasa ndio ipo nani Mheshimiwa Rais awamu ya 5 Kikwete Jakaya, ndo nikampata yeye, tukaendelea naye mara mimba. Na papa ipo kwa nakali kulikuwa kuna mama mmoja naye yuko hapa, bwanake anaduka hapo. Na kipindi hicho alikuwa ananipenda kweli, ananitamani huyo mama. Huyo mama ni wa nani? Ni mtu wa nani? Tabora, Mnyamwezi. Alikuwa ananipenda kila akipika hata kuku ananiita njoo mbele ya mwanamke wangu. We. Sasa huyo mama, huyu mwanamke huyu mzazi mwenzangu, kipindi hicho ndio mke wangu. Ndio ile imeenda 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 miezi 6. Kipindi hicho miezi 6 ndo wanawake hao wanaenda hospitalini kwenda kuanza kliniki. Kipindi hicho ni kampeni ya Kikwete ya kupima kwa hiari. Kama mnakumbuka hiyo siku watazamaji, ile kampeni ya Kikwete kupima kwa hiari. Ndipo nimechoka ndugu mtangazaji. Ndipo kwenda akakuta katika kupima akarudi kwangu, akaenda Tandale, tulikuwa sauti kwa tunakaa Tandale, akaenda Tandale kurudi pale Tandale chama kurudi, akakuta akanipa nani, akaniambia cheti, akaniambia positive. Nikamwambia sasa positive, sasa mimi nikaanza sasa positive, positive ndo nini? Unaona? Nikamwambia na kwa nini si mbona negative wameandika wapi? Sasa wataandikaje negative na wakati nimekutwa na ukimwi? Mama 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 mama.
Nguvu zikaisha.
Nini ukimwi? Anakuja machozi anamlenga. Ah! Mama mama mama. Nikasemaje? Nikasema bibi Rusi kaniua, ni bibi Rusi kaniua. Ni bibi Rusi kaniua. Tena naongea bibi Rusi, tena jina lake nakumbuka tu moja, jina lake anaitwa Ana. Ana ametuua.
Na tunatamani kujua aliyokuwa amekuletea kuonyesha positive ni nani? Ni huyo mpenzi wako ambao unaishi naye?
Mzee mzazi mwenzangu hapo tunaishi naye.
Lakini wewe wakati huo ulikuwa hujapima.
Nilikuwa sijapima, lakini nilikuwa tunaumwa tu hivyo napona hivyo hivyo, naumwa napona, nilikuwa nachukulia.
Yaani unachukulia poa tu.
Kuna siku tulienda rafiki yangu kwenda kupima huko. Nikagairi nikasema hapana. Unaona? Ambapo ningekuwa nimejua tokea muda yule mama, huyo dada huyu ambapo ndio sasa hivi huyu mama mzazi mwenzangu nisingemchukua. Unaona, nikasema kwa kuwa ninayo basi sitaki tena mambo ya wanawake, unaona? Nikafanyaje? Alipotoka huko anafanya shughuli zake, kaenda huko nje sijui nini, mimi nikachukua kamba nikatundika hivi kwenye nani yale maubao yale. Si nyumba haina singi board, ikatundika.
Ni makenchi hayo.
Makenchi nikafunga ili nitaka kufanya nini? Kujiua ning'ing'inie. Akaja akaniwahi akaniambia acha, acha, akanizuia akaniambia wewe kwani ufanye hivyo, kwani nisifanye mimi wewe kanani? Nikamwambia hamna, huyu mama kanimaliza tu huyu mama. Unaona? Tukaenda hivyo nikaichukulia poa, tukaacha, nikibidi niende kliniki. Ndio kipindi hicho nenda Mwananyamala ndio zinajengwa ile CTC inajengwa. Unaona? Ndio tulikuwa tunaenda tunachukulia dirishani huko, tunaenda bara tukahamia ile jengo sasa. Kuhamia pale, ndugu mtangazaji mzee, watu kumbe nikakutoa kwa wengi, nikawa na imani.
Ila mimi nilikuwa nawahi saa 10, nikienda pale saa 10 najikuta mimi namba yangu ni 20 na kitu, 30 na kitu, saa 10 usiku. Wengine kumbe wanalala pale ili yani kumbe wanajia nini? Wanakimbia ili watu wanaingia kule hospitali wasiwaone. Ndio wanatoka.
Wewe wakati huo ulikuwa umeshapima?
Si ndio hapo ndo nilikuja kwenda. Na mimi nikasema hata mimi nitakuwa sina, ngoja niende kwenda mimi kupima, nikakuta kwenda mimi niko positive.
Yaani una virusi vya ukimwi.
Positive wasikilizaji watazamaji, si vya ukimwi ndio maana positive.
Ebana, virusi vya ukimwi manake ni upungufu wa kinga mwilini, na tunaangalia siku hizi wanaokufa ni wazima kabisa, hawana hata hayo maswala. Cha msingi don't give up, sikati tamaa. Ndio maana kamili ya Kiswahili TV, sikati tamaa. Ehe, ulivyokutwa na virusi vya ukimwi ni hatua gani ambayo ulichukua ya haraka na ya busara ili watazamaji wachukulie funzo, unaambiwa jifunze kupitia mwenzako?
Ndio kwenda ndo hapa ndugu mtazamaji, wasikilizaji, nani ndugu mtangazaji na watazamaji, nitakuja kuwaelewesha vizuri hapo kwamba usikate tamaa. Kwa nini? Unaona? Maana unakuta huko majumbani watu wananyanyapaliwa mitaani, nitakuja kuweka sawa. Kwa hiyo nikaenda, kibidi niende kliniki hivyo hivyo.
Kwa unaenda kliniki.
Sasa nikaja kuacha.
Ukaacha masuala ya kliniki kabisa.
Nikaacha.
Okay.
Huyu mzazi mwenzangu ile kipindi hicho naye hataki kwenda kliniki, hataki. Unaona, hataki, mimi nikaacha.
Yaani amekata tamaa.
Unajua mimi niache, kilichosababisha niache nini? Huyu mzazi mwenzangu kipindi hicho pale kwao bondeni kule kulikuwa kuna mama naye ndo anaenda huko, tuligongana naye mule. Kugongana naye akaenda kutangaza, kumbe fulani naye yuko kule. Yule mke nani bwanake na fulani yuko kule na anachukua dawa. Sio mimi nikuulizwa, mimi nikaulizwa, mimi nikakataa, nikasema mimi wala mimi kule sichukue, mimi napeleka kule nguo. Yeye kama anachukua ni kimpango wake, wala mimi sipele na nisiende kuchukua.
Yaani ni kama chinga.
Huwa anapeleka pale nguo nini basi. Mimi sina nao habari. Nilimuona lakini sikutaka kumtangazia. Nikajitetea. Ile kadi yangu kulikuwa siku imenyesha mvua jangwani, nilikuwa naenda society. Nikaitupa huko, nikaona kumbe tunatangaziana sio wenyewe kwa wenyewe tunatangazia, nikaitupa huko nikaachana nayo.
Yaani kwa hasira.
Na kipindi hicho madawa nilikuwa nikwenda kuchukua, mimi nikija naenda kuuza, naenda pharmacy nauza simezi. Naenda nakuja pharmacy na hii hapa. Ananipa changu huyo. Naingia kile kifika tarehe yangu naenda kuchukua, naenda mimi nauza. Nilitumia tu sijui miezi miwili mitatu nikaacha, mimi kile kienda fika tarehe naenda nauza. Ndo baadaye nikaona ujinga nikaitupa ile kadi. Kutupa ile kadi tukaendelea, tulikuwa tunafanya kazi site na nasema kweli mimi na kipindi cha sasa elimu sijui kama ni virusi vya ukimwi. Kweli mimi na ukimwi, ingekuwa na ukimwi kweli mtu anapiga kazi ngumu, kweli napiga zege, nabeba matofali, namchanganyia fundi, unaona? Kweli nikasema kweli mtu una ukimwi na nani? Sasa tulikuwa tunakaa mimi naitwa tunadanganyana. Eti tumerogwa, unajua mwana huyu mzazi mwenzangu ambaye unajua tumerogwa, nikamwambia na imani yeye kweli tumerogwa, tutakuwa tumerogwa. Lakini sometimes nikifikiria nasema ni lakini itakuwa ni kweli kutokana nini? Mbona huyu mama kwa nini atoke na wengi? Katembea na brother, baba mdogo. Mashemeji zake kabisa, mashemeji zake damu wawili wote. Mtu na mdogo wake. So kwa maana akatoka na mtu na shemeji zake. Bado mitaani hapo nikatoka na watu. Hapo hapo mitaani. Bado na wame za watu. Nikasema itakuwa ni kweli, unaona? Au ndugu mtangazaji au unasema uongo kwa fikira haraka haraka kwa nini?
Ya lazima utahisi kitu fulani hivi cha tofauti.
Yani yeye ulikuwa ukimgusa tu, akiguswa tu afurukuti, yani akiguswa tu afurukuti. Hata wale walikuwa wanasema ukimgusa tu afurukuti, usimuone uzuri wake, usiogope uzuri wake.
Marage ya Mbeya.
Na anatembea hata vitana vijana wadogo ndo kabisa atajipitisha, unaambiwa. Unaona, akiona zile damu zilizochemka, unaona? Kwa yule mama aliniamkiza nikiwa kipindi hicho na 16 umri huo.
Ehe, sasa tunatamani kujua sasa baada ya wewe kuacha kutumia dawa, kitu gani ambacho kilikutokea?
Niliendelea kustruggle vizuri. Unaona?
Ukifanya kazi zako.
Nikifanya kazi zangu ndo baadaye tena maisha yakata na mali ikawa ngumu. Ndo sasa yule mzazi alijifungua mtoto miezi mitatu. Akaambiwa mtu ikifika miezi mitatu usimnyonyeshe. Alizaliwa yuko negative.
Na ndo mtoto ambaye unaishi naye yule.
Ndio yule unayemuona, yule uliyomuona yule. Unaona?
Ilikuwa ni mwaka gani?
Kipindi hicho mwaka 2007 ndio alivyokuwa ameachishwa miezi mitatu, na hapo hali ikawa mbaya, ile ikakata kazi site ngumu. Ukienda Mikocheni, nilikuwa nafanya pale TMJ pale Mikocheni kuna majumba hapa yamejengwa mingi. Nilikuwa tuko hapo kwa Wahindi hapo ndo tulikuwa tuko nao. Tulikuwa tuko na kina dada yetu Sofia nani Jumanne, Unaona kina Jeff nani Jumanne Hamisi nani huyu Mustafa Chale nani, tuko wengi kila Kado, unaona. Kwa hiyo kibidi hali ikawa ngumu, na unajua wenye nyumba wa daa bwana, ikifika kodi hawakuelewi. Kibidi tuanze kubeba vitu tuhamishe tupeleke kwao. Changamoto bwana, mtu asikwambie kukaa kwa wake ni mbaya. Nilikuwa naheshimika, heshima ikavunja, nikibidi niende kufanya kazi kule posta, nikapata tena site posta, jamaa kanipeleka, tukaenda FM kwa hapa hivi, ile chuo cha FM kwa hapa hivi, tulikuwa tunajenga jenga hapo kwa Wachina wao tunajenga, mara ikifika jioni usiku tunaiba simenti tunauza, tunaiba, tulikuwa tunashirikiana na taasisi fulani hivi ya usalama, wanaleta hapo nani gari, tunaweka gari hiyo kabisa ya doria. Unaona, naomba mnisamee au maaskari siwakumbuke, ambao ilikuwa ni usiku kipindi hicho, ndo tunakuja tunatuweka humo, ile maaskari walikuwa wanachukua hela nyingi, sisi tunapewa kidogo. Ndo pale mimi nikapata hela yangu, ndo nikaenda nikachukua chumba kule bondeni, ndo tukama Tukahamia na mwanamke wangu, tukabeba familia, tukabeba vitu, tukasomba, tukusaidiwa, tukamaliza si wenyewe vitu vidogo vidogo.
Ukahamia na mke wako.